Tulirape mwanamke moja, wanaume nane, Tamagui nane nane. Sasa tunajuaje na tulimwacha hapo?
Hmm? They were gang raping this woman. Endeleeni kumpenda.
Sasa ukisema ati nashuhudia ati ni mbaya, mind your own business. Takataka wewe. Mimi si pastor. Mimi si pastor, mimi si bishop. Mimi si ark. Mimi ni commander, mimi ni mtume. Na if you try me, you will face the consequences. Tafuta lika yako. I give my testimony. Ndio wale wako jela, ndio malaya, ndio wale wana rape, ndio waizi, wajue kwamba that is the devil.
By now you have seen that video of Pastor Ng'ang'a confessing that he was in a company of 7 other men, so 8 men in total, and they raped one woman. A woman was raped.
Tulirape mwanamke moja, wanaume nane, Tamagui nane nane. Sasa tunajuaje na tulimwacha hapo?
Hmm? They were gang raping this woman. Eh? Gang, it's a gang rape. When Pastor Ng'ang'a is being asked, so where did the woman go? How did you guys leave the woman? What happened next? Pastor Ng'ang'a said, sasa tulimwachanisha hapo. Si unajua to Pastor Ng'ang'a that woman is takataka. So walimwachanisha hapo. Fair play, he served his time, but let me tell you guys, and some women, you will continue suffering with issues of femicide because ati there are some people who have got some perceived spiritual deity or spiritual positions. They can always get away with everything because they confessed, because they served some time. I mean, this is something which he should not even be confessing while boasting about it. Please, you know, I know most of you like the commander, but hey, manze, kuna mali inafika, you just say, okay, now even if you have repented, you are a man of God now, and you know, let me keep off. Let me keep off. Endeleeni kumpenda.
Sasa ukisema ati nashuhudia ati ni mbaya, mind your own business. Takataka wewe. Mimi si pastor. Mimi si pastor, mimi si bishop. Mimi si ark. Mimi ni commander, mimi ni mtume. Na if you try me, you will face the consequences. Tafuta lika yako. I give my testimony. Ndio wale wako jela, ndio malaya, ndio wale wana rape, ndio waizi, wajue kwamba that is the devil. Na waamini Yesu awaokoe kama ameniokoa. Naambia watu nilikuwa nabebea watu mzigo na mkokoteni. Nauza maembe. Nawaambia niko na Lexus 600. Nilikuwa na 570. Meza wembe, meza msumari. Kwa nini ninasema hivyo? Si kujivuna, ni ushuhuda wangu. Njooni muone mtu amenielezea mambo yangu yote. That's why the woman gave testimony. Na mimi naye napeana testimony. Ndio watu wenye mkokoteni, ndio wale watu hawana wa vioski, wale watu wako jela, wakiniangalia wanasema kweli kuna Mungu. Kama huyu ndio yule alibebea watu mizigo na mkokoteni, kweli huyu Yesu. That's why I give my testimony. Si kwa but hakuna magari Kenya, ziko, but I give testimony vile Mungu amenifanyia. Mimi si msomi, sina mtu kwa government, sina brother msomi, sina mtu tajiri. Is me. Is me. Ni mimi. Baba yangu alikufa maskini, mama yangu amezikwa kwa shamba yangu, ndugu zangu watatu wamekufa, ule amebaki hana chochote. Ni mimi tu kwa familia nzima ya watoto 9. Wewe unaenda mbali, nasema unaenda mbali, chana na ujinga ya watu. Be strong, you'll make it. Be strong. Usiende na vile watu wanasema, enda na vile mwenyewe unasikia. Tabiri, ujitabirie. Watu wameongea, kila mtu akikuona, sijui ni nini, sijui ni nini. What? Mimi ni commander, mimi ni simba. Wacha kupokea maneno za watu.
Ai, usikii machaji na manyonyo, Bahati amechipiga kidole. Eh? Ule boys amecheza sijui nini umwere. Cheki. Shalkido amekuitisha collab. Unaona? Kitambo wewe hata wacha nikwambie kitu moja. Hata mbona sasa unapiga screenshot?
Kichwa imeharibika.
Unge do hivi. Unajua hata before hata uact. Kuna kale ka akili kenye tunakuwa hata kama wewe ni fala aje, kuna ile akili bado tunakuanga nao, unaona? Nikipiga hii shughuli na kaaje? Wewe sijui ati ume screenshot unatuwekea hapo ati boys angeongea na management. Management gani?
Hata mimi nimestuka.
Ama basi sunge reply umuoneshe ni aje, ongea na ule msee. Kama mtu wako ndio manager ni aje, ongea na mama ndio manager, unaona? Ama kama kwa ofisi yangu hii matime Boys aliku DM nini last year jo, unakuja kutuingiza hapa ati sijui nini hapa wewe. Mimi nakwambia saa zingine hatutaki kupimwa na ma celebrity hawa jo. Unaona? Hata kama ni kiki. Unaona kupiga kiki na boys amezidi. Mimi nakwambia walikuwa kama hedi mahedi usitake jua.
Songeni kando, I want to deal with this Bahati. Bahati says that his management had granted the late Shalkido a collabo, and this collabo was to be done the next week, this coming week. Bahati, you think we are fools? Huh? What is your wajinga bana? By the way, Bahati, stop concentrating on music. Stop. Do not concentrate. Concentrate on how you can get a DNA test for your kids. And by the way, and we vowed that from now henceforth, we are not going to listen to somebody who is recessively weak in bed. We can't do that. Until a confirmation of the DNA test is here, is when now we will start listening to the things that you are saying. For now, Please, you can never be the main character in anything.
Continue.
We can't listen. We will not. And we are sorry. Concentrate on the DNA tests.
Hi my people, good morning. Word of the day ama you call it whatever. Pia murushe mai kama mnataka, I don't care. But jamani ni tutafuteni njia zingine za kutrend. Tutafuteni njia zingine za kutafuta attention, lakini si through someone's death. Kama mtu aliwahi kukutafuta time yenye alikuwa hai na hukuwahi kumsaidia ama hukuwahi respond to their text, usikuje kutupostia screenshots hapa. Wewe unajua very well huyo mtu alikutext na hukuwahi hata kumsaidia time ya uhai wake. Usikuje kutuambia venye ulikuwa unataka kumsaidia ilhali unajua you didn't. That is so wrong. Let the dead rest. Kuna watu mnanikasirisha sana wallahi.
Sasa najua Bahati haamini hao ni Wakenya wamemgeuzia hivyo after amepost hiyo screenshot usiku ya the late Shalkido akimuomba collab either yeye ama bibi yake Diana B. Sasa Wakenya nao ni nani? Wakamwambia kuja hapa, umefanya kutoshea. Yaani weka kuyania kaba Umetoshea kwenye kikaangio. Sasa Wakenya wameleta noma. Wanamuuliza DM ya kutoka date 18 September. Leo ndo unaona unaweza nini? Unaweza icheki. Anasema management waliongea na yeye. Lakini Wakenya wanasema tunataka hizo chats za management na the late Shalkido. Mimi nasemanga aje? Before you do anything, Jiite kamkutano kwa karoom na ako karoom chukua kiti na uassume hapa mbele hivi ni Wakenya wako hapo. Ile kitu unataka kwenda kufanya ama kusema, assume unaambia Wakenya wako hapo sasa wenye hawako. Juu unafanya kitu huku nje inakuja inakugeuzia mambo inakuwa kinaumana.